Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Tadawu ya ibadallah, fa inna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa fihi dawaan au illa fihi shifaa'un au kama qala alayhi salatu wassalam. Anasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, enyi waja wa Allah, aguaneni, tibianeni, fanyianeni tiba. Hakika Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hajateremsha ugonjwa ila kila ugonjwa una tiba yake. Na leo insha Allah nitaeleza baadhi ya dawa ambazo ni nzuri sana, na ni kawaida yangu nikieleza pia ninafundisha, lakini leo katika mafundisho nitaenda kwa haraka kidogo, ila Ijumaa ijayo kama Mwenyezi Mungu ataniwafikia insha Allah, au katikati ya wiki nitaanza kuelezea masomo juu ya dawa mbalimbali, ili na watu wanaoweza pia wafanye. Anfiq tutwa, embu toa upewe nawe. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, mniazime masikio yenu. Masikio yenu leo nitaelezea vitu sahali. Kitu cha mwanzo nipite kirama. Kitu cha mwanzo, huu ni mti. Kuna mti kama huu unaitwa mzugwa, kuna mti kama huu unaitwa mzumbasha, na kuna mti kama huu unaitwa aake. Lakini kuna mti kama huu unaitwa kivumbasi dume, na kuna mti kama huu, la haula, majani yake mazuri sana. Huu mti nimeusahau jina lake. Kuna mti unaitwa ndeema, lakini huu hasa kwa wale watu waliokuwa sambani watausikia mti huu. Huo mti nilousahau jina, huu ni mti masha Allah kwa ajili ya watoto wenyewe, unakuwa kuwa kwenye miba. Mti huu kwa ajili ya degedege. Degedege zinasumbua sana watoto, basi mti huo huogeshewa mtoto. Niweke tu nia, si ahadi. Mwenyezi Mungu akinijalia kheri nitaukumbuka jina, nitautaja. Mti huu ni mti mzuri sana, japo leo sielezei miti, naelezea dawa. Lakini kuna mti wa pili ambao nitautaja. Huu mti nao ni mabruku, unaitwa aake. Huu mti majani yake mapana mapana, nafikiri hata hapa kwangu nje yapo. Nisikilizeni jamanini, mti huu kwa watu tunaita kidonda cha ndani, yale matatizo ya bawasiri. Yani mti huu umewasaidia watu wengi, hasa sehemu za Sambani. Jamani, watu wa Sambani, mti huu muujue kwa ajili ya matatizo ya mashakiri albawasiri, hemorrhoids. Mti mwingine huu niloushika, tuachane na huo mzumbasha, tuachane na huo mzugwa, lakini kwa hakika kabisa mti mwingine ambao ni mti muhimu zaidi, huu mti niloushika kivumbasi dume. Huu mti kivumbasi dume ukiuchemsha huu pamoja na jani la mgomba unatengeneza dawa moja nzuri sana na utanishukuru. Dawa yenyewe ni dawa inasaidia matatizo ya CD4 kwa hao waathirika wa maradhi ya kisasa, hasa utakapochanganya na habat sauda, ambayo habat sauda wataalamu wanasema inatibu maradhi 70, lakini sisi watu wa sunna tunasema inatibu maradhi yote kasoro uzee na umauti. Vitu hivi kwa hao watu, habat soda ikimiksiwa na asali inasaidia mambo ya CD4 kwa hao wenzetu ambao wamepata maradhi ya kisasa. Lakini na mti huu ukichanganya na ilo jani nililosema, mfano hapa kuna dawa nimeitengeneza inaitwa Majmua al-Amradh. Hii ni dawa ya kiasili imetokamana pia na mti huu na ina kiwango chake cha kunywa, kwa sababu mtu akinywa nyingi pia kichwa kinaweza kikamuuma, lakini inasafisha sana damu. Dawa hii mtu kalala na mapele yamemuota kwa sababu ya maradhi yale, basi akinywa anajisikia nafuu, na ina mambo mengi mwilini. Inatibu mpaka vidonda vya tumbo, inasaidia mpaka maradhi haya ya uchafu wa mkojo, urinary system. Inasaidia sana dawa hii. Na leo hata lilikuwa sio lengo kuizungumza hii, Na naichanganya na mambo mengi ili isaidie na typhoid na malaria. Naichanganya na miti kama mvuti pamoja na pakanga, wa harum majar. Hasa hii hapa inaitwa Majmua al-Amradh. Hii Majmua al-Amradh hii ukiipata nikupe instruction how to use, utaitumiaje hii, utaitumiaje ili ipate kukufaa. Popote ulipo duniani naweza kukusukumia dawa hii. Dawa ya leo nilotaka kuileta mbele yenu, nimhadithie mzee mmoja, Mungu ambariki sana. Nimhadithie mzee mmoja ambaye mzee huyu sasa, kama ningekuwa maskini ningesema sasa huyu mzee ananitoa. Wallahi billahi alaikum. Yani ningesema kama na umaskini basi huyu mzee ingekuwa sababu ya mimi kunipa kipato, kwa sababu mzee huyu ni mzee amekuja hapa Sheikh Saimu. Mzee huyu alipokuja tumbo liko hapa. Kwa bahati mbaya historia yake ni mnywezi wa vinywaji vikali vya pombe na pengine za kienyeji. Yashfutu sijala, hashisha na ile sigara sana, pakti kubwa kubwa. Sasa mzee wangu huyu amefikia hatua ya miguu kujaa, tumbo kujaa, kwamba sasa el kidney, figo imefeli mpaka afanyiwe sasa amalia ile kusafishwa kila baada ya muda. Na figo ni katika maradhi makubwa sana. Figo bwana, kwanza ikifeli moja nyingine iko njiani, na ni maradhi yanawaondosha sana watu. Figo ni min sayyi al-asqam, ni katika maradhi mabaya ya kuomba Mungu atuepushe nayo. Babangu huyu alikuja nikampatia dawa ambayo hii dawa wallahi ni simple, na nisipokueleza hii dawa nahisi nitakudhulumu, kwa sababu mzee huyu alipokuja alimpatia dawa hii, lile tumbo lote likashuka. Na si kwamba kaanza hapa, kazunguka sasa anasubiri rehma za Mwenyezi Mungu. Inna lillahi. Sina uwezo mwanangu wa kwenda India, lakini mzee huyu tokea kumtibu, jana alikuja mwanaye akaniambia, wallahi shekhe, we hujui, lakini katika dunia hii huyu mzee wetu hakuna mtu anayempenda kama wewe, hakuna mtu ambaye anamkubali kama wewe, na kila saa anasema wewe ndo uzima wake. Nimemwopoa, japo si huyo, ni wengi. Hata kuna mengine yalioendelea yanahamasisha, lakini hapa siyataji, so haya ni ya private. Lakini nilijisikia furaha na nilimshukuru Mwenyezi Mungu, nikamwambia Mwenyezi Mungu, auzi'ni anashkura ni'mataka, niwezeshe na mimi nishukuru neema ulionipa, na ninakuomba kupitia amali hii niingie peponi, ikiwa nami ni sababu ya watu kupata afya, kupata afya zao. Figo ni maradhi mabaya, tena mabaya kweli kweli. Na siku miongoni mwa siku hatutaki kula vitu vikali, hata dawa itakiwa dawa baridi. Siku tu niliamka nikaona hapa pananiuma. Hizi kuuma huko inakuaga ni dalili za hizo. Kuna umaji wa ulcers mbali na umaji wa kidney mbali. Sasa ile maumivu nilopata hapa nikasema la hasha wakalla. Kwa nini? Nikasema hii itakuwa imepata athari moja. Nikachukua hiyo dawa nikanywa kijiko hichi, mpaka leo sijasikia tena hiyo hali. Kwa hiyo dawa hii ya figo ni nzuri sana, na huyo mtu ambaye alinipa taaluma hii, Mungu amjaze kila la kheri. Baadhi ya miti niitaje kwa haraka tu, baadhi ya miti niitaje leo. Niko special zaidi na dawa ya pressure ambayo inashushwa tena kwa haraka sana mpaka utafurahi, lakini kwa sababu ya figo nimekuja nayo. Figo ni mchanganyiko wa nanaa, ni mchanganyiko wa dawa tunaita nanaa, ni vijani visagwe, alafu pamoja na mafuta tunaita Coast Oil na Union Oil. Alafu pamoja na mti sorry sina jina zuri la kuutaja, lakini wacha nitautaja tu, unaitwa mzalia nyuma. Unaitwa hivyo mti huo, sawa eh? Na kuna baadhi ya miti mingi lakini hiyo nisitaje. Kuna mkunju, kuna mjafari, kuna mkunde, kuna msigi, Kuna shairi, kuna vitu kadhaa, lakini hivi vitu ambavyo dawa haina mambo mengi. Maanake kuna mpikita, kuna mzizimia, hivi nisivitaje, lakini kitu muhimu na kusti oil. Mtu wa figo kwanza inatakiwa akitumia dawa hizi za asili, kwanza usije ukampa, na hata ukimpa mtu dawa yako ya vidonda vya tumbo, muulize wewe huna figo? Ukimpa mtu dawa chungu, hii tunaita dawa moto, waweza akiwa na athari ya ini ukamtia maradhi. Dawa itakiwa ziwe mfumo wa chakula, na hata kama dawa ni dawa ya moto, basi ina uchanganyiwa wa dawa zingine ili kupunguza zile joto joto zake. Afya ni kitu muhimu sana, lazima uwe makini sana, na mimea lazima ijulikane. Sasa mtu akiwa na tatizo hilo, kuna mafuta ya kusti pamoja na Union, ukiyatumia haya kwanza yanaondosha sumu katika mwili. Kwanza mpe mafuta haya anywe, anaondosha sumu, ana sumu huyu mwilini. Kwa hiyo mafuta haya yanaitwa zaiti mujarabu, kusti pamoja na Union. Mara nyingine naweka na vitu vingine, lakini pia hata hii inasaidia kusti na Union. Anakunywa mtu wa figo, then anachukua majani yale ya nanaa, sawa, ambayo yamemixiwa na vitu vizuri kama parachichi ile saga mwenyewe ile mbegu. Hasa kuna baadhi ya parachichi zinaita vidobweko, parachichi hizo au parachichi fulani hivi zina ladha kama la yai la kuku wa kienyeji. Nimesahau jina lake, sijui mbeu, nimesahau. Hizo ni mbegu nzuri sana hizi. Dawa hizi bwana za kienyeji, asikufiche mtu, si kila dawa ukanunue tu Kariakoo. Kwanza ukiingia Kariakoo hakuna dawa ambayo haipo. Hata ukitunga jina la uongo atakwambia ipo hiyo dawa hiyo. Kwa hiyo baadhi ya dawa lazima uingie mwenyewe mashambani na usage mwenyewe. Mimi ukiingia katika stoko ya dawa unakuta ile nanili nimeibrand ipo nyingi imejaa. Kwa mfano nayo unga ya parachichi nyingi tu. Kwanza parachichi yenyewe kwa sababu shughuli yake nzito, ukiipata mwenyewe nayo kweli kwanza nghali. Kilo karibia 8,000. Si unaona hata kama hii kivumbasi dume. Majani haya hayakatazwi haya, yanaitwa kama takataka pori. Nao mzigo mkubwa hapo, na maana naenda kuchuma mwenyewe. Kwani huko Kariakoo haipo? Ile ya Kariakoo chukua kwa ajili ya kufusha majini, waambie nataka kivumbasi. Hiyo haina athari, lakini ya kunywa tafuta mwenyewe. Kwa sababu sisi tumefuga wanyama, kuna baadhi ya majani, ng'ombe ya kila avimba tumbo afa, ni sumu kwake. Kwa hiyo si unaona kama kwa mfano hii dawa imechuma, hii ni sawa, lakini mara nyingine unakuta kuna vijani vya miti mingine, lazima uwe na tahadhari. Lazima uwe na tahadhari. Dawa hii ilisaidia watu wengi kwa maradhi kama hayo, lakini hii ndo ilimsaidia yule mzee wangu. Nimewambia makameramani sichukui hata dakika 5, najisahau. Ya kumalizia, dawa ya mwisho ya kumalizia. I say dawa hii nzuri. Dawa hii ni nzuri sana, na dawa hii mpaka sasa hivi kama miaka 9 iliyopita ilifanya kazi hatari. Au punguza kidogo, kama miaka 10 iliyopita au 11, fanya hivyo. Hii dawa hii ni dawa kun fayakun kwa ajili ya kudhibiti pressure. Hii dawa hii, lakini tatizo lake hapewi mtu wa pressure ya chini. Kwa hiyo lazima pia ujue mtu pressure yake. Nisikilize kwa umakini sana. Dawa hii kuna kitunda fulani, hichi kitunda hata ukiingia katika Google search tu, hichi chapatikana India, kinaitwa hichi kitunda Aliamza. Hii Aliamza hii Wahindi wanaitumia sana hii katika matatizo yanayohusiana na nchi kama ya Kongo na India. Ni nchi ambayo sasa mnanifurahisha, ni nchi zina mizizi kweli kweli. Na kuna jambo jingine soon inshallah linakuja zuri, na kuna jambo jingine nzuri, na hili jambo lenyewe nilitaka nisome message yake, lakini wacha tu. So na mzee wangu mmoja, huyu mzee wangu huyu ni mzee wa Burundi, alinitumia klipu yake, alienda India. Mzee alikuwa na hata Sheikh Saimu anamjua, anaitwa Sheikh Amur. Mzee Amuri bwana ni mzee wetu mpenzi. Mashekhe wote Dar es Salaam waita yeye. Huyu mzee bwana kaenda India akatibiwa sukari, hivi sasa anakula chochote kile, haipandi haishuki.
na akatoa mpaka na ushuhuda, na si tunamjua katibiwa huko. Hata na mimi ninayo dawa ya sukari, lakini unajua Mwenyezi Mungu ana siri zake. Ukiwa si mchoyo Allah anakupa Sheikh. Kuna mtu mmoja simtaji, lakini huyu mtu kama miujiza anaitibu sukari kwa 2 weeks, inakaa vizuri kabisa, hata sina habari, lakini waliotumia wameletea na mimi majani yale, ila bado sijafanya uzinduzi. Si unajua na mimi mpaka nifanye tafiti zangu, lakini watu wanapata nafuu, inaondoka kwa heri. Ili kwanza tunasema sadaka Rasulullah, hadithi niliyoisema, Mwenyezi Mungu hajaleta maradhi, ila kila maradhi ana dawa yake. Sema maradhi mengine sumbua kichwa, lakini dawa zipo bwana. Kwa hiyo na sisi tutaipata dawa hiyo. Nataka nitaje kwa message, maana nikitaja kwa message mizizi yake, na wewe utampiga bao Sheikh Othman kwamba hata yeye hajatengeneza, wewe tayari ushatengeneza, kwa sababu watu wanafuatilia. Sasa leo hii aliamza ikichanganywa na ubuyu au mbuyu, basi kwa kweli inasaidia kwa kiasi kikubwa sana maradhi ya presha. Kuna dawa inaitwa Majmua al-Qulub. Hii matatizo ya moyo kesi zote huwa anatumia sana dawa hii. Hii nimeitumia miaka hiyo, imefanya vizuri. Mpaka mtu mmoja alikuwa na matatizo ya moyo, hana hali nzuri, wallahi wabillahi watallah, mke wake kanaambia katupa dawa. Nikasema kwa nini katupa dawa? Akasema ametupa dawa zake za kifamasia. Nikamwambia kwa nini unatupa dawa? Akaniambia shekhe, ni muda mrefu nazitumia hizi, sijapata nafuu ya sawa sawa, nilivyotumia hii dawa nimepoa. Sasa nikaona shekhe uje nikupe kwanza. Akaniambia shekhe, kushaoa wewe? Na kama ushaoa mmoja usiogope, nikupe wa pili, kama wa pili usiogope, nikupe wa tatu. Kafurahi na mimi nimefurahi kumponyesha yule mzee. Sasa hii dawa ndo nikaitolea macho, nikaijuzisha kwamba inafaa sana, inafaa sana. Na dawa hii peke yake nina matoleo matatu, lakini nimetaja moja. Ila kuanzia miaka 6 hii ya sasa hivi kuelekea, nimebadilisha dawa, na hiyo huwa naihusisha sana, kwa sababu kila ninachokifanya kinakuwa na natija, nataiji inapatikana. Kuna dawa nilimpa mtu, na hii dawa ina mambo mawili. Hebu kwanza kwa pamoja, sallu ala nabii. Unapomtaja mtume usitie na maneno ya chumvi chumvi ukasema uongo. Manake sisi wahadhiri tunaweza tukajifungulia mahakama kubwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu pengine wauza dawa kupitia majina matukufu watu wakaamini. Kwa hiyo ongea ukweli mweupe, utahukumiwa na Allah kabisa. Sasa hizi dawa, kuna mama mmoja alikuja amejaa titi limejaa ziwa. Aisee, anatia huruma sana huyu mama, macho mekundu, mguu umejaa, ana matatizo ya figo huyu mama. Wakati huo nipo Kiwalani, yani vile alivyokuja, kwanza mimi nikaogopa kumtibu. Nikasema ukimpa dawa huyu si baadaye mchana anaweza akafa. Akaniambia mimi nimemuua. Nikamwambia mama, mimi basi nishatumia dawa hospitalini na sina uwezo tena. Nikamwambia sasa mama wewe, sasa nikaona, nikasema wacha tu nimsaidie huyu mama, pengine Mungu atanirehemu. Hiyo dawa ilikuwa ina jina jingine, sio hii ninayoisema sasa hivi ya figo. Nikampa huyo mama huyo. Nilivyompa dawa hiyo, basi titi likashuka mwili wote. Kesho wallahi alipokuja nikamsahau. Vipi mama? Akanambia alhamdulillah mwanangu nimepona. Mpaka leo anadunda. Mpaka leo. Kazi yake kwa bahati mbaya ilikuwa ni kuombaomba huku kwenye majumba majumba. Kwa sababu sasa hivi nafanya kazi vizuri, nitakuletea pesa. Nikamuuliza kazi yako nini? Ambia huwa naenda kuomba kwa kina Bakhresa, mimi niombaomba. Nikamwambia sasa uende kuomba unipe mimi? Basi mama yaishe, wewe endelea tu, usiwe na wasiwasi. Akapona. Sasa alivyopona, wakati huo wakaja mtu mwingine ana matatizo hayaeleweki, miongoni mwayo ana moyo mkubwa. Ana moyo mkubwa. Sasa huyu mtu huyu katika hayo matatizo ya kuwa na moyo wake mkubwa, basi Akawa na mashaka na figo au bandama, basi nikampa ile dawa ili imsaidie yale. Kumbe yale wala hana, ni vurugu tu ya moyo. Ule moyo ukapona, akawa mzima, ukanywea, haumi, hauna maumivu, akapona kabisa. Basi yule bwana, ninavyosema hivi sasa, yule bwana alikuja kushukuru ile kesi ya moyo alivyoenda kupima ikaonekana imekwisha. Nikamrejea mwalimu, nikamwambia shekhe, hii dawa nimempa mtu kwa kesi ya figo. Sasa nilivyompa kesi ya figo kapona moyo, mbona hapa inakuwa complicated hapa, sisomi mazingira. Akaniambia haya, andika katika hiyo posters yako, hii nayo ni dawa ya moyo, nilikuwa sijakuambia, lakini hii special ni moyo, hii ni kiboko ya moyo. Nikamwambia hewala, asante sana. Ile dawa nikampa ya moyo yule bwana. Sasa tokea kipindi hicho nikaiandika rasmi Qalbun Maridh, dawa ya moyo. Na dawa hiyo ilikuwa ikichanganywa na vitu kadhaa vifuatavyo, ikiwemo mchaichai, ikiwemo mwegea, na mwegea ni daraja moja na parachichi ufanyaji wake kazi, na hii mwegea tibia hata maradhi 80, pamoja na haba sauda na asaumu. Kitunguu saumu ni tiba muhimu sana ya moyo, sana sana. Kitunguu saumu inatibu maradhi karibia 40. Sasa dawa hii ndo nikaitolesha. Sasa nikawa nimepata bahati katika kituo chetu, tukawa tumepata dawa ngapi? Dawa mbili za moyo. Hii ni ile ya zamani ilimsaidia yule mtu, na hii ndo ya kisasa. Kwa hiyo hii miaka 10 iliyopita, hii miaka 5 iliyopita. Lakini siku hizi natoa zaidi kwa sababu hii kwa ajili ya Aliamza inakauka kasi kidogo, si chungu, lakini hii mtu anakunywa akiwa ana enjoy. Hizi dawa hizi upewe formula yake, maanake usipopewa kiwango inaharibika dawa. Ndio maana huwa kuna baadhi ya dawa tuna mix na habat soda. Habat soda ni pozo la dawa, yani ile level ya dawa kuna baadhi ukizidisha tu inaharibika, hasa kama dawa hizi za nguvu za kiume. Kwa hiyo nimeeleza vinavyotibu, lakini sijaeleza formula. Sijaeleza formula. Hata kuna baadhi ya dawa ukitengeneza tu unaziharibu. Ukimix zaidi labda kitunguzo unakuta imeganda. Kwa hiyo hivi inavyo lazima upate mawasiliano ni kuelekeze. Kwa hiyo hizi dawa mbili hizi zote ni moyo, ni moyo, lakini hii imezidi sifa na figo pia ndani yake inatibu. Lakini hapo hapo sijihusishi kwa ajili ya figo kwa sababu sasa hivi nimepata nyingine mpya. Kwa hiyo mtu akipata dawa hii anapata nafuu sana. Hii dawa inaitwa Qalbun Maridh, na hii inaitwa Majmua al-Qulub, na hii inaitwa Al-Kidney, na hii ya kutolesha sumu kwa ajili ya figo inaitwa Zait Mujarrab, na hii inaitwa Majmua al-Amradh. Watu ambao wamepata al-IDC, maradhi haya ya kisasa, hii inawasaidia alhamdulillah angalau kuongeza siku zao za kuishi. Mtu ambaye ana matatizo ya kidney hata kama ashaanza amalia, basi pia hii inamsaidia sana. Lakini mtu mwenye matatizo haya pressure na nini, na hii hapa hata kama ni pressure iko chini, hii haiko na shida. Ndio maana siku hizi napenda kuitumia sana. Sasa baada ya kuyasema hayo, naomba leo nikome hapa, maneno mafupi tu yatosheleze haya, lakini tunazo dawa nyingi. Lakini pia mbali ya dawa nyingi, sisi ni watu wa visomo, viraati, tunafanya na dua mbalimbali. Insha Allahu khairi, Mwenyezi Mungu atusaidie sana, tumalize mwaka salama salimini. Namba zinapita, niko nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, upande wa Buguruni Rozana, mtaa unaitwa Mivinjeni. Location yangu ipo. Ukisema katika YouTube yangu Othman Michael Online TV, ukisema direction ya kufika kwa Sheikh Othman Michael au jinsi ya kufika nyumbani kwake, utaona location zimetumbiwa, utafika mpaka hapo. Usiwe na wasiwasi. Sipendi sana video call, hasa wanawake wakipiga, lakini kwa kujitia imani unaweza ukapiga. Asante sana. Ofisi yangu iko na watu wengi na niko na namba nyingi karibia 10 kwa ajili ya kurahisisha. Kwa hiyo mara nyingine mtu akijinasibu naongea kwa niaba ya Sheikh Othman Michael, hata usiwe na wasiwasi, jua ni katika mimi. Almuhimu angalia namba ambazo zinapita hapo na namba yangu ili upate kuijua, usitumie pesa. Lakini ukithubutu kama kutaka kutuma pesa, ikitokea jina Athumani Kupaza, basi jua hiyo ni namba yangu mimi mwenyewe. Asanteni sana na kushukuruni sana. Wajazakumullahu khairan ala husni istimaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.